Mheshimiwa Riziki ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na walimu na watendaji wa vituo vya mafunzo ya amali na kuwasisitiza kila mmoja kuwa mbunifu katika nafasi yake na kufuata mitaala.
Lakini mtaala ndio ambao utadetermine kitu hicho. Kwa hiyo tutoe mitaala yetu kwa mujibu wa uhalisia na hali halisi ya sasa ilivyo. Kule kwa zamani kule tutoke. Kwa hiyo naomba sana mitaala yetu tuiangalie, kama ni kufanyia review ya mitaala basi nayo tuifanyie review. Si gharama kubwa sana, nadhani haiharimu hata milioni ngapi. Jambo ambalo linafanyika, kwa naomba tulifanyie ni kazi vizuri, ili tuone kwamba kile ambacho tunakizalisha basi tunazalisha kitu ambacho kitamjenga kijana aweze kujiajiri yeye mwenyewe na kuweza kuajiri wengine.
Wakielezea matatizo yanayowakabili katika kutekeleza kazi zao, wafanyakazi hao wamesema ni pamoja na maslahi duni, uhaba wa vifaa vya kufundishia ikiwemo kompyuta na kukosa bima ya afya ambavyo ni muhimu kutokana na mazingira yao hatarishi.
Habari ya uzio, nafikiri hili si mara ya mwanzo wala ya pili wala ya tatu kuzungumzia kuhusu habari ya uzio, na vile vile kuhusu uzio tukaomba pia paikwe sehemu ndogo tu ambayo kwa ataka mlinzi, ili tuwekewe na sehemu nyingine ndogo ya kama banda dogo dogo tu la kuuza vifaa vyetu pale pale tunapotengeneza.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Riziki amekabidhi hundi ya shilingi milioni 5 kwa kikundi kinachojishughulisha na ufundi wa kompyuta kiliopo Mwanakwerekwe ambacho ni sehemu ya matunda ya vituo hivyo. Mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya mafunzo ya amali Bakari Ali Silima amesema tayari wameshatumia shilingi milioni 50 kwa ajili ya kuvipatia mikopo vikundi 10 vinavyotokana na vyuo hivyo.
Na ni muhimu tu wale wahitimu wetu wote na walimu wenzangu tuliokuweko hapa, tuzidi kuwahamasisha wale wahitimu wetu waunde vile vikundi vyao vya ushirika na waweze kuja kufanikiwa kama hawalofanikiwa hapa.
Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.